Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Leo kwenye Nipe Tano tupo na Mama Terry. Basi Terry, watu wakajua wewe una mtoto anaitwa Terry.
Hapana, mimi Terry ni jina langu, mojawapo ya majina yangu.
Mtoto majina yako. Ambayo mengineyo ni yapi?
Mimi naitwa Bridget Terry,
Bridget.
Bridget, Brigita, ukipenda Bridget, lakini silitumii sana hili jina maana wengine wanaita Biringita. Sasa nikaona hapana, wacha nibaki na hii Terry tu.
Watoto enzi hizo wakati mnakuwa kwa ndio hiyo kuita Bingita.
Hiyo Biringita hasa ilitoka Uchagani huko.
Ah. Wewe ni Mchaga eh?
Mama yangu nao Uchaga tuseme labda ni Jiperobo, lakini mama yangu babake alikuwa Mchaga, alikuwa Mangi huko Rombo.
Mm. Mm. Mm.
Sehemu moja inaitwa Mashati Mrere huko. Lakini mama yake alikuwa mchotara wa Kijerumani.
Mm.
Sasa kwa mama yangu, maana umesema unataka kunifahamu kwa undani, pamoja itakuwa haitakuwa undani sana, lakini huo wa makando kando, mama yangu yeye, mama yake alikuwa Mjerumani.
Mm. Ah, japo kidogo. Mm. Mm.
Sasa bibi yangu mzaa mama wala alikuwa Mjerumani.
Kwa hiyo bibi yako wewe ni Mjerumani.
Baba yake ndiye aliyekuwa mmiliki mwenye hati miliki ya Serengeti na Ngorongoro
Lile eneo la hifadhi ya taifa sasa hivi.
lote. Alipewa leasehold, umiliki wa miaka 99 enzi hizo za German East Africa, German East Africa.
Sasa huyo wewe ni nani? Babu yako?
Huyo ni babu mkuu.
Babu mkuu eh.
Yeye kule ndiye mwanzilishi haswa wa kuangalia hii migration, huu uhamaji wa hawa nyumbu kutoka Serengeti, Ngorongoro, wanavuka wanakwenda Masai Mara.
Nyumbu. Mm. Mm.
Lakini alipata ajali ya ndege akiwa kule hifadhini. Wakati huo ilikuwa haisio hifadhi as such, alikuwa akiishi kule. Alikuwa akiishi kule, alivyohamia kule, ndugu zake wawili kutoka Ujerumani, Rudolf pamoja na Adolf, wakahamia wakamfuata kaka yao. Lakini alikuja tayari ana mke wake, na bibi yangu mimi mzaa mama alizaliwa kule.
Mm.
Na alikuwa anaelezea kwamba kule walikuwa wanapanda nyumbu, waliweza kuwatemu nyumbu wakawa wanapandwa kama farasi.
Aha. Kweli kweli utalii wa kuwapanda nyumbu kutembea nao.
Si utalii, alisettle kabisa kule.
Ah.
Na hata ukienda kesho kule Ngorongoro Crater kwenyewe kuna mabaki magofu ya nyumba aliyokuwa anakaa Wilhelm Siedentopf, lakini kule wanaita Zindorf Brothers. Watu pale wakienda kukutembeza, ukiwaambia nataka kwenda kuona mabaki pale ya nyumba walizokuwa wanaishi Zindorf Brothers, wataonyesha. Ila wengi hawaelewi hii historia kwamba yeye alikuwa mwanzilishi kabla hata ya ule mwingine ambaye kajengewa mnara pale, kwamba alikuwa anafanya hiyo kazi, yeye aliirithi baadaye.
Sasa serikali ilimpa.
Kipindi kile ilikuwa serikali ya wakoloni ilimpa, aliomba lile eneo akapewa, na akawa anaishi mle, na akawa wanalima na wakawa wanawinda, lakini pia alikuwa anachimba na madini, kwa sababu baadaye, baada ya hiyo ajali, alikuja mwandishi wa habari kutoka Ujerumani kuja kuona zile kazi.
Eh.
Sasa walikuwa na ndege ndogo aina ya Cessna. Ile ndege ilivyokuwa inataka ku take off kuondoka, faru akawa ana charge kukimbiza ile ndege.
Mm.
Kwa hiyo akapoteza mwelekeo, ile pilot akapiga kichuguu.
Uh-oh.
Kwa hiyo yule babu yangu mkuu aliumia sana sehemu za kifua, lakini mdogo wake Adolf alifariki. Na mimi nashukuru sana kwamba alipofika kule, yuko mama mmoja alikuwa anafanya kazi kule Ngorongoro anaitwa Futari. Kama yupo basi bado namshukuru. Alituonyesha kaburi la huyo Adolf. Halikujengewa kwa sababu kuna wanyama wao hawakutaka ile disturbance, lakini wameweka mawe. Kwa hiyo mimi nilikwenda kule na wanangu, tuliona kaburi la babu yao kule mkuu. Sasa mimi ndio babu mkuu, wanangu sijui tena babu gani.
Da, bana.
Lakini tuliona na yale magofu tuliona.
Ndio.
Kwa hiyo tulifurahi sana kwa kweli.
Kwa hiyo ile miaka 99 iliisha.
Miaka 99 haikuisha.
Sasa kwa nini usidai haki yako ukapewa eneo lako lile? Wewe ndio ukaambia serikali bana, hili eneo langu.
Wala mimi si lazima hata kudai hilo eneo, lakini Ningeweza kuruhusiwa kwa kweli, mimi na familia yangu tukienda kule tunaenda bure.
Bure, eneo la babu lile.
Ehe, tunaenda ehe, eneo la babu kwa kweli.
Kwa kisheria tena.
Kwa kisheria tena. Ila sasa sijafanya ombi hilo kwa sababu tunachimba hii historia. Binti zangu sasa hivi wanaandika kitabu. Ehe, tunachimba historia hii tuifahamu kwa undani. Umeona, mwanzo mwisho tunaulizana, pamoja na kwamba wengi wamefariki, lakini yale tuliokuwa tumeyapata japo tuyaandike. Ehe, manake yule babu mkuu alitoka kule akaenda katibiwa Ujerumani, kwa hiyo akachukua watoto wake pamoja na mali zake, unaambiwa ng'ombe kama 4,000 na kitu, pamoja na madini na nini, akaenda mpaka Lushoto. Kuna mission moja kule ilikuwa pia ya mapadri na masista wa Kijerumani kule Gare Mission, akawacha familia yake kule.
Wamasai nao walikuwepo.
Wamasai walikuwepo sana kipindi hicho, walikuwa wanaishi na mifugo ya Wamasai wako miaka mingi sana.
Sasa huyo mzee kama eneo lilikuwa lake, Wamasai walisemaje?
Unajua Wamasai hawakuwa na sababu yoyote. Wakati ule walikuwa ni wachache. Watu walikuwa bado, population ya watu ilikuwa sio kubwa, idadi ya watu ilikuwa si kubwa Tanganyika kipindi kile.
Mama Terry, ungekuwa doni wewe, maana eneo lile.
Yaani wewe acha tu, hata royalty kidogo tu pale, eh.
Yes.
Unajua panaingiza hela nyingi sana. Labda inabidi nikaongea na Mama Samia ni
Lakini kabidi upige naye story mama, naye hii kama ilikuwa la babu hii.
kidogo ilikuwa ya mdosi wangu hii.
Bwana. Na babu sasa hivi alinunua kwa buku tu pale. Au 200 tu eneo lote lile.
Inawezekana kabisa, na pengine hata hakununua navyofikiri, pengine alikaa pale kwa sababu alichokuwa anakifanya ile kumonitor migration mpaka Ujerumani wakatuma nani hii, akaja mwandishi wa habari pale kuja kuchukua ile, walikuwa wanaona alikuwa anafanya kazi kubwa.
Akababa kaa nalo hili. Na hizo mambo za Ujerumani kwa baba sasa wapi?
Nikiacha babangu mimi alikuwa Mbondei, manake hayupo tena, alishafariki.
Aha.
Baba na mama utashafariki.
Mweza hiyo.
Muheza haswa pale Masuguru.
Ah?
Ehe, haswa.
Wewe ni Mbondei wewe.
Mimi
Kwa hiyo zile Mwinyi Saidi zini.
sio Mwinyi tu, kama mbwai na iwe mbwai, hiyo ndio yetu.
Hatari kama mbwai la iwe mbwai, ugai kwa msunga.
Haswa. Sasa jiulize, huyu chotara wa Kijerumani na Mbondei walikutana vipi?
Ndio.
Ehe, baba yangu ndiye aliyekuwa mmojawapo, yeye na Dr. Bartlett ambaye pia ni marehemu, walifungua hospitali ya Mawenzi. Kipindi kile baba alikuwa ni medical assistant, lakini kipindi kile ni kama daktari, ana conduct operations zote. Kwa hiyo Bartlett akaondoka, yule Mwingereza, alikuwa Mwingereza Dr. Bartlett, akamwacha baba, ndio akawa mkubwa wa Mawenzi Hospital. Sasa mwaka wa 1947 bibi yangu huyu Mjerumani alikuwa mjamzito, ujauzito ukampa tabu. Kwa hiyo mke wa Mangi kule Rombo anaita Mkamangi, akabebwa kutoka Rombo mpaka hospitali Moshi mjini Mawenzi. Wanamkuta daktari mkuu pale ni baba. Baba akasema lazima tupasue huyu mtoto tumtoe, na ujauzito ulikuwa miezi 7. Sasa fikiria kipindi kile hakuna incubators, lakini kwa sababu walikuwa wanafundishwa sana, baba akachukua boksi la kawaida akauliweka linti ndani. Baada ya kulitoboa toboa ili hewa iingie, akaweka linti ndani na pamba, akafanya operation, akachukua kanjiti kale akakaweka mle. Kwa hiyo miezi 3 bibi alikuwa anakaa pale hospitali mtoto wake akuekue. Sasa mamangu alikuwa amemaliza ualimu, ameenda kufundisha huko huko Gare Lushoto. Wakaambia mamake ni mgonjwa, akaja pale kukaa na mamake. Baba akaona hii chuma siachi.
Chombo hiyo hapo imekuja.
Ehe.
Daktari kaona kama mbona anaumwa hivi.
Akaona mambo gani tena haya? Basi akaona hapa mimi nimkamate mama.
Akamwambia mama, nenda nyumbani kidogo, huyu binti yako atamsaidia huyo mtoto.
Sasa ndiyo pale tena akaongea na bibi sasa. Posa pale.
Akamaliza hapo hapo.
Akamaliza hapo hapo, manake mama pombe ilikuwa ishanywewa Marangu huko kwa Chifu Mariale.
Yesu na Maria.
Kesha poswa huko kwa Chifu Mariale, pombe ishanywewa. Babu anajua wanaoana machifu kwa machifu. Watoto wana machifu wanaoana na watoto wa machifu. Sasa yeye baba alikuwa kwa kule Wachaga wanaita kiasaka. Kiasaka yani ni mtu wa nje yani, kimtu cha porini porini hiki, tena Mbondei. Lakini bibi akasema alivyonitunza huyu, hapana, niko radhi amchukue mwanangu.
Mwanangu.
Basi pakapigwa ndoa pale tena. Ndio mama akaolewa, ndivyo alivyokutana na baba.
Mama Terry, tumesikia ya mama kukutana na baba. Haya, na wewe kukutana na Mnigeria ilikuwaje? Maana naambiwa wewe uliolewa Nigeria wewe umevuka bahari ya Hindi, ukavuka Atlantic mpaka Nigeria.
Yaani nimetoka kwenye bahari ya Hindi nikavuka bara lote la Afrika nikafika bahari ya Atlantic. Ni kweli. Halidi, unajua kuna kitu ambacho inategemea labda malezi uliokuwa nayo.
Ndio.
Mimi malezi niliyokuwa nayo, nawabariki wazazi wangu kila siku, nawaombea dua wazazi wangu hata huko waliko, Mungu awalaze pema zaidi na zaidi, kwa sababu baba hakuwa na time sana na sisi, mara chache chache kutokana na kazi yake ya hospitali.
Ndio. Amin. Ya udaktari.
Haikuwa rahisi sana. Mama alikuwa ni mwalimu mkuu kwa miaka 37, lakini ule ualimu pia aliuweka nyumbani
Alisaidia kufundisha
sana sana sana. Mimi nilianza darasa la kwanza nikiwa na miaka 5 tu.
kwa enzi hizo.
Hata mkono haufiki kwenye sikio, maana tulikuwa tunapimwa kwa kuweka mkono uguse sikio huku. Lakini alitufundisha sana. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa ananifundisha hata utaalamu wa nyota. Nyota tunakaa nje angani kule tunaangalia, naambia ile ni Castor, ile ni Pollux, ile ni Sirius, ile pale ni Star Dipper. Unaona zote ile pale asubuhi tunaamshwa pengine saa 9 za usiku kuna Stella Matutina, Venus ile inaonekana sana. Kwa hiyo mpaka kufa kwangu mimi napenda kuangalia anga. Sasa nilijifunza vitu vingi sana.
Ndio.
Mimi nilipenda mwanamume ambaye anajua vitu vingi.
Yeye kwanza taaluma yake ilikuwa ni nini?
Nani sasa?
Mwanaume huyo babu yetu.
Huyo yani huyo mimi sina mtu wangu bwana, yani huyo mume wangu.
Yaani mtu wako. Mume wako
Mume wangu mimi alikuwa na masters kwenye business administration.
Okay. Lakini alikuwa ni mtundu wa vitu vinginevyo.
Si tu mtundu wa vitu vinginevyo. Ni mtu ambaye nitasema labda ni versatile. Alikuwa ni up to date, current affairs, anafahamu. Na si yeye tu, West Africa wengi. Si Nigeria tu, hata ukienda Ghana, hata ukienda Mali, si watu ambao watakuwa wana kitu kimoja tu wanachofahamu, kwa wanawake na kwa wanaume.
Okay, safi sana. Huyu ulikutana naye wapi? Alikuja hapa Nigeria?
Huyu alikuja hapa, lakini pia tulikutana Accra, Ghana. Manake mdogo wa mamangu mdogo alikuwa ameolewa Ghana na alifariki na akazikwa huko huko.
Nyinyi kwa hiyo nyinyi mmeolewa nje ya mipaka ya Tanzania sana nyinyi.
Unajua mwanamke hana uraia. Uraia wake mwanamke ana uraia wa dunia nzima. Unaweza ukaolewa Japani, unaweza ukaolewa Ueskimo.
Na tunasikia pia hana dini, hilo lina ukweli?
Inawezekana pengine ana dini ama hana dini, maana wakati mwingine anaweza akabadilisha dini akaenda kwenye dini ya mwenzie. Lakini mimi naamini dini ni nini? Dini ni imani yako iliyoko ndani. Ni ile ibada yako wewe na Mwenyezi Mungu wako. Si kwamba wewe ni Mkristo, Muislamu, Mhindu, Mhare Krishna.
Sawa sawa. Mkakutana Accra huko ndio shughuli ikaanzia.
Tulikutana Ghana huko, tukaonana Ghana kule. Basi tena ikawa tena mimi niko Tanzania, mimi nikarudi, nilitaka niolewe Ghana kule nikaponyoka kidogo. Nikarudi nyumbani, basi alikuja tena Dar es Salaam hapa, na kipindi kile anakuja hapa mimi nilikuwa na mchumba, alikuwa nishatolewa mali, nilikuwa naolewa na Mjerumani.
Yaani wewe historia ya mama yako na wewe zote zinaendana.
Na mama yangu alifurahi sana naolewa na Mjerumani kwamba anarudisha damu nyumbani.
Sasa kwa babu ile
Lakini tena Mnigeria kaja na mashairi marefu marefu.
saundi nyingi
Mambo mengi pale na nini.
ukafumba macho.
Mimi nikaona hapana huku.
Na hii picha ni home hapa.
Hii picha hii ni home hiyo hapo tena tushakuwa wakubwa. Kuna picha nyingine utaona pale tukiwa tuko kidogo wadogo wadogo, amevaa, utamuona Misa hapo.
Yes, wadogo wadogo.
Iko picha ndogo kidogo.
Kuna kama picha fulani.
Hapana, hii hapa nilikuwa nafanya fashion show.
Mama Terry, kumbe nawe ulikuwa ni mtu wa mambo fashion.
Aya. Utaona pale picha moja ndogo utaona mimi na yeye ana sharafa hivi. Kwa hivyo tulikuwa tunatafuta pesa ya kuchangia watoto yatima. Unajua vile vile mimi ni mwanzilishi pia, mmoja wa waanzilishi watu wa Moyo Street Children Project iliyoko Kigamboni.
Okay.
Kwa nilikuwa napanda jukwani naimba kama Miriam Makeba, nyimbo za Miriam Makeba nazipenda sana.
Mama Terry, kumbe umejitafuta.
Tunafanya michango hiyo ya kuweza kunani hii kupata hicho kituo mpaka tukakipata. Kwa kweli nashukuru sana.
Yeye ndiye amekufundisha kuvaa hivyo.
Yeye hajanifundisha, nimefundishwa na mila zao na desturi.
Okay.
Maanake nimekwenda Nigeria sana tu, ni nyumbani, time yote naweza nikaenda, maanake mamake mzazi bado yuko hai.
Kwa yeye yupo wapi sasa hivi?
Yeye amefariki, mume wangu alifariki 2006.
Aha, lakini bado mlikuwa kwenye ndoa.
Ndoa yetu miaka 30. Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 30.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema Okay, sawa sawa. Na ukaona hakuna haja tena ya mwingine.
Unajua hata Shaban Robert ilichukua miaka 10 kumpata Amina mwingine, na bado anasema hakuweza kumreplace. Sasa mimi bado sijapata wa kumreplace.
Kwani usimpigie yule Mjerumani?
Aya, astaghfirullah. Da. Huko Nigeria kwenyewe nikitaka kuolewa naolewa time yote. West African country yote nikitaka kuolewa naolewa. Lakini sijaona umuhimu sana wa kuolewa.
Sawa. Na hata huo utamaduni wako, muonekano wako umekuwa ni alama ya kwako hiyo, kukutambulisha hivyo. Ulimudu vipi kuendelea na tamaduni hiyo?
Unajua huenda ni kujipenda. Unajua mara nyingi kitu tunachokosa sisi wenyewe ni kujipenda. Mtu kama unajipenda basi utapenda kujiweka katika muonekano fulani. Mimi sijatoka kwenye muonekano huu, mimi ni Mwafrika, napenda muonekano huu wa Kiafrika zaidi na wa kimama vile vile, lakini pana heshima yake, mama wa heshima. Hasa fikiria hapa, najiangalia mimi, ningekuwa navaa labda nguo iko kwenye kifundo cha goti au juu kidogo, ingekuwaje? Kwa hiyo mimi nimechukua hii, nimependa zaidi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Safi sana. Naambiwa uliwahi kuwa na kituo chako sijui cha afya, lakini vile vile udau wako kwenye kuwa mdau kwenye masuala ya media kukusababisha ile Mama Terry akajulikana zaidi, hususan kwenye vipindi vile vya Ukimwi Radio 1 hiyo. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa.
Sawa kabisa. Ilikuwa sababu kubwa kwa sababu mimi nilikuwa na kliniki. Mimi pia ni mmojawapo wa waanzilishi wa tiba mbadala hapa nchini. Tulikuwa na mwenzangu mmoja, Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa Sixbert Rwegasira. Yeye alikuwa na kituo ambacho kiko opposite na Hindu Mandal sasa hivi, Natural Therapies, kiko kituo kile pale. Hata kwenye sera serikali ilituhusisha, tulikuwa tunaandika kwa sababu hapa ilikuwa ni tiba asili na tiba za kisasa za hospitali. Kwa hiyo holistic medicine ilikuwa bado, ama naturopathy ilikuwa bado. Kwa hiyo tulijumuika, tulikuwa tunaenda Bagamoyo, tunakaa kule labda wiki mbili, tunaandika iweje iweje. Kwa hiyo mimi na utaalamu kiasi wa tiba mbadala, alternative medicine wanavyoita ama holistic medicine unavyopenda kuizungumzia.
Sawa sawa.
Kwa nilikuwa na kituo Kurasini, na kipindi kile cha ukimwi ulivyokuwa umekolezwa haswa hapa, nilikuwa na wagonjwa 800 ambao mimi nilikuwa silazi, ni outpatient, walikuwa wanakuja na wahudumia pale kama 800. Hasa kituo cha Lugalo walipata interest na kituo changu. Kwa hiyo hata damu pia, kuna baadhi ya damu ya wagonjwa wangu ilikuwa inapelekwa South Africa kwa ajili ya kupima wingi wa vile vijidudu, sijui niseme vya ukimwi, virusi vya ukimwi, viral load. Tulikuwa bado hatuna mashine hiyo hapa Tanzania. Sasa kipindi kile nilikuwa ninafahamu sana kuhusu ukimwi, kwa sababu pia marehemu Mzee Lupogo alikuwa ni mkubwa wa TACAIDS, Mungu amrehemu, pia alikuwa ananipa mafunzo. Nilikuwa nimejiweka karibu sana na TACAIDS. Kwa hiyo nilikuwa naweza kujibu maswali. Kipindi kile alikuwa anaendesha Flora Nducha pamoja na marehemu Misanya Bingi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naalikwa mimi kwenye vipindi vile, mara ya kwanza, ya pili, mwishoni tena ikawa ndio permanent. Sasa kipindi kile kwa sababu ni papo kwa hapo, mtu anakuuliza swali umjibu. Sasa kama unajibu vizuri inaendana, basi ndio vile wanakualika zaidi. Kwa hiyo kile kipindi kikawa tena kama kipindi cha Mama Terry. Ndio.
Pamoja na vita hiyo kubwa, bado ukimwi upo.
Ukimwi upo tena sasa hivi uko kwa wingi zaidi, hasa kwa vijana.
Hii tatizo ni nini hapa?
Tatizo pia elimu, unajua tumejisahau. Tumejisahau baada ya ukimwi kupungua, ikawa tena elimu sana haifanyiki. Nashukuru kwamba Mkapa Foundation wanajitahidi, lakini hii ni vita ya watu wote.
Ndio.
Sasa kipindi kile tulikuwa watu wengi tulijitokeza, haikuwa Mama Terry mwenyewe, pamoja na kwamba mimi niliwika sana. Maanake nilikuwa naweza kutoka naenda mikoani, naenda kufanya fact finding mission, naenda mikoani naangalia hali vipi. Hata kuna kipindi nikasema jamani, jamani, hii condom jamani zinafuliwa, watu wanaazimana.
Na hiyo ilikuwa ni kweli?
Ni kweli, ilikuwa ni mtu anamrudishia mwenyewe.
Yaani mtu anazima anafua, anampa mwana.
Nilikwenda mpaka Nzega.
Mwamba anatumia, anafua, anaanika, alafu anampa na mshikaji.
Nikakuta hiyo wanaita kifanyio. Yes, Sasa hatari ikija ikipasuka, yule anayepasua anahama kijiji.
Lazima akimbie.
Mpaka apate 100 tena, 100 tu apate 100 ya kununua nyingine arudishe kwa mwenyewe.
Ai.
Tukaisikia Pemba ipo, nikaenda
Kwa hiyo bwana anaweza akasema umetumia umepasua, rudisha.
kumbe vile ilivyokuwa imefuliwa. Wewe unapita kwenye mtaa pale kwenye nyumba za watu unakuta kondom zimeanikwa. Sasa mimi nilivyosema kwanza wakasema tulia sasa.
Kijiji gani iko Mama Terry? Mama Terry, ngoja kwanza, kijiji gani iko?
Mimi nilivyosema kwanza mimi wakasema Mama Terry anasema tu porojo.
Una saundi.
Lakini sio mimi nilikwenda, mimi nilikwenda ndio nakueleza sasa.
Mama Terry unapiga saundi. Tupo live.
Mimi nilikwenda kijiji fulani hivi kinaitwa Kinanziwa. Huko Nzega huko nikaenda Andala Mission, maeneo hayo kijiji cha Songa Mbele, nikayakuta hayo. Lakini pia Bagamoyo akasema kweli, na huku pia baada ya kuona kwamba Mama Terry anasema kama jamani, na huku Pemba nako akasema na huku.
Watu wakaeleza kwamba
Mimi nikaenda mpaka Kojani Pemba. Kwenda kufundisha mambo ya ukimwi, kufundisha wanawake, nikaona mimi nilikuwa nikienda sehemu naweka na vigrupu vile vile, mabalozi wa ukimwi. Kwa wananipa siri hizo, wananiambia nilikuwa niko karibu sana na watu, lakini ilikuwa ni kweli kwamba watu wanaazimana kondom, tukawa tunawaeleza hasara za kuazimana.
Kitu kibaya sana hii. Oh, wewe sasa hivi kuna mambo ya corona, utachanja chanjo?
Hilo swali ni binafsi kwa sababu ni hiari. Sasa ukiniuliza hapa ghafla ghafla lazima nitafakari, nitafakuri, umeona Sasa ukiniambia
Kwa hiyo bado unaendelea kutafakuri.
bado si ndio kwanza chanjo zimefika.
Safi. Mama Terry. Safi. Nimeona Mama Terry umesalimiana na Mswati. Ilikuwa wapi hapa? Na bila uoga ukampa mkono.
Hapo yeye mwenyewe alitaka sana mkono wangu Mswati ndio, lakini unaona chuma yake iko pembeni hapo mkewe, kwa nikajiona niko salama.
Mfalme King Mswati.
Umeona bwana.
Bila uoga.
Uoga wa nini sasa?
Mswati unamjua mambo yake.
Sasa mwangalie mke wake alivyokuwa mzuri hapo pembeni.
King Mswati.
Unamwona wewe?
Huyu ana chamke mzuri.
Ana cha mke mzuri. Basi tulipeana mikono hapo, tulikutana Cairo, Egypt.
Hujajua.
Kwa hiyo tukasalimiana vizuri sana. Tena basi tu nilivyomwambia shughuli zangu, maana ilikuwa ni International Trade Fair. Tulikwenda kule chini ya COMESA, wakati ule hatujatoka COMESA, ndio mkutano wa mwisho kwenda kujitoa COMESA. Mwaka wa 2000. Ndio hapo unamwona yeye kijana na mimi unaona vile vile kijana, miaka mingi iliyopita.
Ulikuwa baadaye mliwasiliana?
Sasa yeye aliniambia nikionyesha picha hiyo yani alipenda nilivyomueleza kuhusu holistic medicine.
Yes.
Akaniambia time yote mimi naweza nikaenda kule Mbabane na nikafungua kliniki kule. Na nikifika kule mimi nikiwaonyesha hiyo picha, jamani Mswati huyu Mswati lazima watu wake wataulizwa. Kwa hiyo itakuwa namna ya kumpata. According to yeye.
Na ukwenda.
Kwa kweli mimi sikwenda.
Basi nikapenda picha moja, nafikiri ulikuwa umezindua kitabu chako na Mwinyi, Rais Mwinyi, eh? Hii.
Hiyo hapo sikuzindua kitabu.
Au yeye ndo alienda kuzindua kitabu?
Wala hakwenda kuzindua kitabu.
Ilikuwaje?
Hapo nilikuwa nimezindua, nilikuwa na kampeni kabambe ya Pamoja Tunaweza, Pamoja Tunaweza kuweza kuzuia uhalifu, hasa dawa za kulevya.
Okay.
Nilikuwa nafanya vipindi TBC1 pamoja na jeshi la polisi.
Okay.
Pamoja Tunaweza, tukafanya seasons kadhaa, tukapata vijana, na wale vijana kwa kweli unajua inategemea, wakati mwingine wanasema nani hii ukubwa dawa. Mimi nilikuwa nakwenda mpaka kwenye maeneo ya mageto ambayo huwezi ukategemea yanafikika.
Masela wanakuambia karibu karibu mama Terry, inakuwaje hapo?
Unamkuta yani unataka kulia, unamwona mtoto wa mwanamke mwenzio denda linamtoka tu, ameshalewa hapo.
Na Masela alikuwa wanakuambiaje?
Mwingine unamwona ana rosto. Basi unafika kule, mimi ndio nafika kule, ambia wewe Maza umefuata nini Maza wewe?
No ma.
Unataka kutupeleka kwa manjagu wewe?
Unaleta lishai.
Naambia hapana bwana wanangu. Mimi nimekuja nataka vitu vizuri hivi mwenzenu.
Leo jifanye kama unadunga.
Sasa mama unatumia hii? Naambia mimi natumia, hebu basi pata. Ananipa kipisi kile. Mimi nachukua kile kipisi na kipeleka karibu na mdomo, nasema da, lakini sijala rafiki yangu, mkipiga kipafu hapa.
Naona kama dunia itayumba hivi.
Basi Maza kama ujala nirudishie kipisi changu, maana kwa kweli itajibu sasa hivi, kapate msosi kwanza.
Kwa hiyo wakawa wananieleza, tukawa tunakamata
Unasema Mama Terry anatoka kwenye geto la Masela kama Morrison pale uwanja wa Lake Tanganyika.
hapo sasa. Kwa tukawa tunapata vipindi mpaka mwisho wakaniamini, mpaka wengi tukawapeleka kwenye kituo cha nani Sober House Kigamboni kule ya.
Hongera sana, umetumika na taasisi mbalimbali kutoa elimu. Sasa hivi naona TCRA mambo ya uhalifu kwenye mitandao, hiyo ni tabia, ni kitu kizuri sana. Lakini vile vile wewe pia umekuwa umesifika katika swala la maadili. Wewe ni kinara wa maadili. Maadili si tu kuvaa vizuri nini, lakini hata tunavyoishi katika mitaa yetu. Unaweza kuona kitu hakiko sawa, mtoto wa watu anaharibika, jamii haisemi. Hiyo inakugusa hiyo.
Kabla ya hiyo Gangana, nadhani turudi nyuma tena kidogo, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Mimi Mama Terry sikuwa nimeanza kwenye ukimwi, mimi nilianza kwenye mazingira. Ile askari monument unaoona pale, ile pale picha pale Bismini, mimi nimepanda sana maua pale.
Pale town pale. Na wewe ni kinara wa maua wewe, una maua.
Ehe. Mimi nimepanda sana maua pale, hata nikaja nikapata hii waziri mkuu alinishukuru wakati alikuwa John Samuel Malecela, akanipa hii ndiyo bwana ehe.
Malechela eh?
Lakini haikuwa ile tu, mpaka Msimbazi nilikwenda kwenye sehemu nyingi za hizi traffic islands tunaziita hizi roundabout. Sasa hivi hakuna nyingi, sasa hivi ni taa. Lakini pia nilianza usafi, kampeni ya kufanya usafi jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa nimekwenda Kariakoo, kufika kule kipindi cha karibu sikukuu ya Pasaka, nikabebwa. Unatoa pesa unabebwa, hakupitiki. Nikasema no, hapana, hatuwezi kuishi hivi. Kwa hiyo nilifanya kampeni kubwa ya kusafisha jiji la Dar es Salaam kipindi cha Mzee Al Hassan Mwinyi. Nilikwenda Ikulu mimi kwenda kuomba ruksa. Nilikwenda Ikulu nikawaeleza, mama umekuja tukusaidie nini? Nikasema mimi nimekuja kuwasaidieni nyie. Mimi nataka nisafishe jiji.
Jiji
Ehe, sasa kwetu tukusaidieni, kama mimi naomba unisaidie overall, ehe, pamoja na boots. Na kweli nikanunuliwa overall na boots na picha yangu utaniona hapo niko kwenye overall.
ukapewa. Ndio. Na tunajua una sifa hiyo, na una maua, unauza maua nini, lakini kitendo cha mtu kuwa kinyume na maadili kwako inakugusa sana
Inanigusa sana. Maana unajua maadili ndio utaifa.
kabisa.
Ehe, maadili ndio kinachotueleleza sisi utu wetu. Sasa unapokuta kwamba mtu anavua ule utu, ina maana huyu mtu hana hata utaifa. Maadili kwa mfano ya kukufanya wewe ukawa ni binadamu ni maadili. Huyu mtu ana maadili mema, hayo hayana uzungu, hayana uhindi, hayana uafrika.
Safi. Mama Terry, unafuatilia mambo ya mitandao ya kijamii?
Nafuatilia na mimi mwenyewe niko kwenye mingine, niko kwenye Instagram.
Acha we, hawa vijana unawajua hawa?
Vijana gani tena?
Hebu leo mtu mweusi mpe Mama Terry aniambie kama anawajua hao.
Mbona iko mbali?
Alafu uniambie masuala ya maadili.
Asa.
Picha inakuja inakataa.
Picha inakuja inakataa. Kina nani ya? Sio Rayvanny na Paula. Nawafahamu.
Mule mule mama, kinachoendelea unasemaje hapo?
Nawafahamu, nawafahamu. Mimi sitaki niseme kwa kuchukulia mtu mmoja.
Aha, wewe unachukua kwa jamii nzima.
Umeona eh? Mimi sichukui mtu mmoja kwa sababu kinachoendelea sio cha Rayvanny na Paula peke yao. Kinachoendelea si kwa wasanii tu, pamoja kwamba wasanii jamani hawa kioo cha jamii, wakati mwingine inabidi labda tujitahidi. Kwa sababu wao ni kioo cha jamii, na ndio maana tunayaona ya kwao yakiwa mazuri, yakiwa machafu tunaona.
Tunaona.
Tunaweza tukasema yule pale Diamond kazaa na mwanamke mwingine tena. Kaongeza idadi. Lakini haya mambo yanatendeka kwenye nchi yetu kwa wale ambao wengine hawana majina ya kufahamika, lakini ndio mambo yanayotendeka. Hasa tukisema leo tuseme Paula na Rayvanny wanafanya nini, au Kajala anafanya nini, au Hamisa Mobeto anafanya nini, au Wema Sepetu anafanya nini, au Diamond anafanya nini, au na wengine.
Mama umo, mama umo, nimekubali.
Lakini nchi nzima wale kwa sababu wanafahamika na maisha yao wanayatundika mtandaoni.
Mule mule. Ehe. Ina maana kuna wengine wanafanya ambao hawajulikani.
Yaani nakueleza hivi, ni nchi nzima, kama ni uvundo basi fiu inanuka nchi nzima.
Hatari. Mwisho kabisa, know how you will die or when you will die. Mama Terry, ni bora ujue utakufa lini ama utakufa vipi.
Mimi sipendi kujua nitakufa lini wala nitakufa vipi, kwa sababu najua lazima nitakufa.
Nashukuru, asante studio. Asante studio. Mitandao yako kijamii ni Mama Terry Instagram, eh?
Mama Terry TZ.
Mama Terry TZ. Mwisho kabisa.
Ni maeneo mengi. Ni maeneo mengi, hasa kero.
Ni nyingi sana. Unajua Halidi, inategemea. Mimi sasa hivi yani ya kuwaambia naweza nikawaambia mpaka kesho, kwa sababu kila nikikaa kuna naloliona, naliona zuri, naliona ambalo si zuri sana, naliona ambayo ni baya.
Na yapo yanakufurahisha.
Naona vijana wanajitahidi sana kwenye biashara, vijana wetu wanajitahidi, wengine wana ugunduzi mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo kwa eneo hilo kwa kweli nawapa kongole.
Ugunduzi.
Ugunduzi, kujitahidi, kusoma. Vijana wetu sasa hivi wanasoma sana, wengi wanapata degree, zamani haikuwa hivyo, unaona. Wengi vijana wameaminiwa na serikali, wanapata kazi kubwa, wanapewa nyadhifa, na wengi pia
Wapewa shughuli, yes. Nafasi kuongoza. Haki.
wanazitendea haki. Lakini vile vile kuna upande mwingine, kwa mfano kama upande wa ndoa, upande wa ndoa umenuka sana.
Hakufai.
Hakufai. Labda pengine kwa upande mwingine, labda kwa sababu ndoa zetu tunachangishana. Kwa hiyo kijana ni rahisi sana, mwingine anachangiwa mpaka mahari. Sasa bwana unachangiwa mahari afu unaenda kuoa mwenyewe, ina maana kesho na mimi nikija kama Mmasai utaniachia?
Inakuwa si. Mama Terry, nashukuru inatosha. Nipe 5 Mama Terry. Kwa mbali hiyo. Safi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.